Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, ndugu viongozi, kukuza utalii katika nchi yetu ni maelekezo ambayo yanapatikana kwenye ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi ya mwaka 2015 mpaka 2020, ambapo Wizara ya Maliasili na Utalii inaelekezwa ikuze idadi ya watalii mpaka kufikia watalii 2000 mwisho wa mwaka 2020. Lakini na malengo ambayo ninaamini mwaka huu tunaweza tukayafikia bila shida na tukavuka takwimu zitakapotoka. Kwa hivyo tumeenda vizuri. Tulikuta kiwango ni kidogo, lakini tumekifanya kimekwenda mara tatu zaidi kiwango cha ukuaji, na hivyo kwa nyongeza iliyotokea katika miaka hii miwili, tunaamini tunaweza tukawa tumevuka watalii 20,000 mwisho wa 2000 mwisho wa mwaka 2020. Sorry, milioni 200 mwisho wa mwaka 2020. Mbili mbili zimenichanganya. Kwa hivyo tunaenda vizuri sana. Lakini bado tunaamini kwamba spidi yetu ya kukua kwa sekta ya utalii japokuwa imeongezeka mara tatu zaidi, lakini bado tunaamini tunaweza tukafanya vizuri zaidi kama ambavyo tunaendelea kujipanga. Lakini katika mpango wa taifa wa maendeleo ya miaka mitano wa mwaka 2016 mpaka 2021 ambao tuliupitisha bungeni, pia Wizara ya Maliasili na Utalii inaelekezwa kutanua wigo wa sekta ya utalii kijiografia, lakini pia kwa kuongeza mazao ya utalii. Kijiografia ndio hivi kutanua wigo kwenda kwenye kanda nyingine, na maelekezo haya yametafsiriwa vizuri kwenye Sera ya Taifa ya Utalii ya mwaka 1999, lakini pia tumeyatafsiri vizuri zaidi kwenye mpango kabambe wa kukuza sekta ya utalii wa mwaka 2002 na ukatiliwa mkazo na maagizo mbalimbali ya viongozi, ikiwemo maagizo aliyotoa kiongozi wetu mkuu Rais Dr. John Pombe Joseph Magufuli mwezi Mei mosi mwaka 2018 akiwa pale mjini Iringa alipowahutubia wananchi pale, alielekeza wizara yetu kutanua wigo wa sekta ya utalii kijiografia kwa kufungua kanda nyingine zaidi kiutalii. Kwa hivyo maonesho haya tulikubali sisi viongozi, mimi naibu waziri pamoja na wakuu wote wa mikoa ambayo inahusika, yaitwe Great Lakes International Tourism Expo ama kwa kifupi GLITE. Nimeona viongozi wenzangu hapa wakitaka kusema tuyaite GLITE ama tuyaite G-Lite. Rahisi zaidi GLITE, na kwa maana ya kuweka msisitizo ni vyema tukatumia jina moja tu GLITE, GLITE. Hilo ndo likabamba na ikajulikana hivyo, itakuwa rahisi zaidi for branding purposes. Kwa hivyo tulikubaliana jina liwe hilo na tukakubaliana hayo mambo yote ambayo yametolewa taarifa hapa leo hii. Kwa hivyo ninawapongeza sana kwa kweli wenzetu kwa kazi hii ambayo mmeifanya, na labda tu kwa ufupi, malengo ya maonesho haya zaidi ni kutangaza vivutio vilivyopo katika mikoa hii upande huu wa nchi yetu, lakini pia kutangaza fursa mbalimbali ambazo zinapatikana katika mikoa hii na hatimaye kuwatembeza wageni ambao watakuja kwenye maonesho hayo ili waende wakajionee na wapate picha ya kile ambacho watakuwa wamekiona kwa kupitia mawasilisho mbalimbali ambayo yatatolewa kwenye hilo jukwaa la uwekezaji ambalo limesemwa hapa. Lakini pia lengo letu kubwa lingine pamoja na kutangaza maonesho yenyewe na kuelezea vivutio vilivyopo ni kuwavutia na kueleza taratibu za uwekezaji, wawekezaji ambao watajitokeza ili waelewe kwamba kwenye ukanda huu kuna fursa zipi na taratibu za kupata kwa mfano maeneo ya kuwekeza zikoje, lakini pia na taratibu nyingine za ndani ya serikali watapata kuzifahamu kupitia jukwaa la uwekezaji, lakini pia kupitia ziara ambayo wataifanya kwenye vivutio Ambavyo vitakuwa vimechaguliwa kwenda kutembelewa. Kwenye sekta ya maliasili na utalii, kuongeza idadi ya watalii kutoka idadi ya milioni 1 iliyokuwepo mwaka 2015 mpaka milioni 2 mwaka 2020. Kwa kweli mwanzoni tulikuwa tunapata kwa mwaka increment, ongezeko labda la watalii 50,000, 60,000, lakini katika miaka hii miwili mitatu hapo tumeweza kuitriple hiyo, na sasa kwa mwaka tunapata increment ya watalii zaidi ya 150,000. Kwa maana hiyo, kwa nyongeza hiyo, mwaka juzi tulipata watalii milioni 1.5 milioni. Kwa hivyo kama imeendelea increment kukua kwa mara tatu, tuna uhakika mwaka 2020 mwishoni, takwimu zitakapotoka mwaka 2021, tutakuwa hatujakiangusha chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Tutakuwa tumetekeleza ahadi ambayo tuliwaahidi wananchi wakati tukiomba kura mwaka 2015. Kwa hivyo tumpongeze sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa kuendelea kusimamia vizuri sekta hii ya maliasili na utalii na hatimaye kutuwezesha kupata mafanikio hayo makubwa ambayo tunayasema. Tulikuta watalii milioni 1 miaka miwili iliyopita, wakafika milioni 1.5 milioni, na tuna uhakika kufikia mwaka huu mwishoni tutakuwa tumevuka milioni 2. Lakini pia tulikuta idadi ya hifadhi za taifa zikiwa 16. Leo hii ninavyozungumza hapa tumeongeza hifadhi za taifa mpya 6, na hivyo kufanya jumla ya hifadhi zote za taifa nchini kufikia 22. Na hivyo hivyo tuko katika hatua mbalimbali za kuongeza idadi ya mapori ya akiba, lakini pia WMAs, lakini pia misitu ya mazingira asilia. Kwa hivyo maeneo ya uhifadhi pia yameongezeka, sambamba na mambo mengi ambayo tumeyafanya kuboresha maeneo ya malikale, lakini pia kuyatangaza kwa nguvu zaidi, ikiwemo pia kuanzisha jeshi usu na kuajiri vijana wengi zaidi kuingia kwenye jeshi letu, kuwapa mafunzo na mambo mengine. Yote haya kiukweli yanapelekea kuimarisha ulinzi na uhifadhi wa maliasili zetu, lakini pia kukuza na kuendeleza shughuli za utalii katika nchi. Na ni kazi ambayo imefanywa chini ya uongozi wa jemadari wetu na amiri jeshi mkuu, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa umahiri wa hali ya juu. Baada ya kusema hayo, napenda kuchukua fursa hii maandalizi ya onyesho la kimataifa la utalii, yani the Great Lakes International Tourism Expo ama GLITE, lililopangwa kufanyika tarehe 19 hadi 21 mwezi Juni mwaka 2020 jijini Mwanza limezinduliwa rasmi.
Kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Mwanza, kwanza nishukuru sana Mheshimiwa Rais wetu Dr. John Pombe Magufuli kwa maelekezo yake, lakini nimshukuru sana Dr. Hamisi Kigwangalla kwa mwongozo wake. Leo hii tumeona tunazindua GLITE, Great Lakes International Tourism Expo, ambayo itafanyika mkoani Mwanza tarehe 19 mpaka 21 ya mwezi wa sita, mwezi Juni 2020. Tumetoka mbali, lakini leo rasmi tumezindua kuanza kufanya kazi ili maonyesho haya yaweze kufanyika. Haya ni maonyesho ya kimataifa kama alivyosema Mheshimiwa Waziri, yanakuja kuweka wazi fursa za kiutalii kubwa zilizopo kwenye nchi yetu, haswa kwenye ukanda huu wa Ziwa na mikoa ya Kigoma na Tabora. Sisi kama wenyeji tumepokea fursa hii kwa heshima kubwa sana, na niahidi kama kiongozi mkuu wa mkoa kwa kushirikiana na viongozi wenzangu na wananchi na wadau wote, kama mkoa tuko tayari kuwa wenyeji. Tuna uwezo mkubwa wa kuhimili wageni, tuna vyumba na vitanda zaidi ya 5,000 kwa ajili ya wageni wa viwango vyote, kuanzia presidential suites mpaka vyumba vya kawaida. Lakini tumejipanga ili kulinda heshima ya nchi. Nchi yetu ina vivutio vya hali ya juu sana ya utalii na vingi vimekuwa havijafanyiwa kazi. Kubwa ambalo tumefurahi zaidi sisi kama wakuu wa mikoa na kwenye mkoa wa Mwanza Ni kwamba sasa tunakuja kuonyesha sifa ili tuweze kuvutia uwekezaji ambao mwisho wa siku utapelekea kuongeza mapato ya mkoa, mikoa yetu na nchi. Kwa sisi kama Mwanza hili tunaichukua kwa heshima kubwa. Ni waahidi wa Tanzania wote tutatenda haki kuhakikisha kwamba maonyesho haya yanakuwa ya kimataifa kama yalivyolengwa, ili kutoa picha halisi ya fursa za uwekezaji na za kiutalii na vivutio vyake vilivyopo nchini kwetu, haswa kwenye ukanda huu wa ziwa.